Bana balozi hapa, balozi wa kupenda vyetu. Yaani mimi ni balozi wa kupenda vyetu. Sio kwamba nyinyi msiwapende wageni, wapendeni wageni. Na mimi mwenyewe wageni nawakubali sana. Lakini vyangu vile navipenda na navikubali. Nimetoka Dar es Salaam nimepata changu mchezaji bora Yanga Afrika na Kagera. Nassor Kapama midfield Bamia. Mtulaini. Kutoka Dar es Salaam, yani hapa na Uganda, yani hapa Uganda hii hapo hiyo. Na simu yangu hapa ipatikaniki vizuri. Nimempata Nassor Kapama fundi wa mpira, mtu mmoja laini sana. Man of the match, mechi ya Yanga. Kuna watu wamelipiwa vibali, lakini man of the match anakambagala tu. Da live kwa nyuma pale ndio kwao. Man of the match. Wewe endelea kupinga. Ila mimi ndo nakwenda. Mimi napenda vyetu. Mimi na asili ya vyetu. Mimi napenda vyetu. Chetu kwanza. Au sio bwana? Haiwezekaniki Mtanzania anakuwa man of the match alafu inakuwa kawaida tu yani. Mimi ndo balozi wa wachezaji wa Bongo. Kagera hiyo. Nampata fundi wa mpira Nassor Kapama midfield line.
Nassor Kapama ndo kapewa tambara lile. Kapama wamenoga Kagera. Kisha tena Nassor Kapama. Nzuri kabisa. Nasoro Yahya Kapama. Kisha chini huku kwa captain Nassor Kapama. Cheza 1-2 maridadi Kapama. Nassor Kapama captain. Kadhibitiwa kweli kweli pale katikati ya ucho.
Bana, hebu soma kwanza wewe mwenyewe. Imenitoa Dar es Salaam hii, nimekula mwewe kuja kumfata fundi wa mpira Filosofi, man of the match Nassor Kapama, mtu mmoja laini. Hii tuzo, kitu kimoja nikufahamishe, hii sio Kagera Sugar basi sijui na Namungo, hii sio Kagera Sugar sijui na Yanga Afrika na Kagera Sugar Kaitaba, Mtanzania mwenzangu. Maanake mimi kuanzia leo mimi ni balozi ya wachezaji wa Tanzania. Maanake tunawatenga sana, watu wanawatenga sana, watu wanapenda sana vigeni kuliko vya nyumbani. Kwa hiyo kuanzia leo jamani, wachezaji wote wa kibongo mimi ndio balozi wenu. Mimi na sana nyinyi. Mimi sio mshamba mshamba naweza kuwabebekea tu nje. Wewe mtu akachukua tuzo hii hapa, alafu wapo watu wanapinga. Yaani kuna watu wanapinga. Oh, hakustahili. Nini hakustahili. Kwanza aanza sana alafu. Hivi hivi na hivi. Nya. Mtanzania mwenzako alafu huyo. Wanataka pewe nani? Aziz Ki au Maxi? Ndolo yenu nyeupe. Nassor Kapama fundi wa mpira.
Oya kiungo bamia.
Baba kosa lako na Kambagala.
Eh? Tama.
Watu hawataki sababu na Kambagala.
Ntama kule. Tama. Kule ntama ndugu yangu.
Kujua nchi yetu Kapama
Ndio.
inaitwa fobo, yani shobolization.
Shobo.
Tanzania inaitwa shobo.
Shobolization.
Sisi Watanzania wengi wana shobo.
Ndio.
Watanzania sisi kitu kikitokea kwa Mtanzania, yani maneno mengi, lakini kikitokea kwa wale sasa, kwa wale walopanda ndege
Ndio. Walopanda ndege. Mimi kuja na kimbinyiko.
Nikasema mwanangu, mimi natoka zangu Dar es Salaam na kula na nikaambia ofisini, naombeni nauli niende kwa Kapama.
Ndio.
Mimi siwezi kumwacha Kapama.
Ndio.
Bwana, kwanza hongera.
Ah, shukrani sana.
Hongera kwa sababu mimi sitaki kuamini kwamba ile ilikuwa ni umebahatisha.
Hamna, hamna. Kwenye dunia kwanza kubahatisha tunasema hamna, kwa sababu unafanya kitu ambacho watu wengi wanakiona. Ni mchezo wa hadharani. Ingekuwa mchezo ambao watu hawauoni, ningesema labda nimebahatisha au nimejigea mwenyewe.
Ndio. Kuna baadhi ya kituo cha redio usikitaje jina, uliwasikiliza?
Ndio.
Watu waliniambia, sijakisikiliza, lakini watu wengi waliniambia.
Walikwambia. Na mimi ndo amenitia hasira hao, nimeamua kuja. Ya mimi wale ningewaacha, maana yake Watanzania wote wangeelewa walivyo.
Ndio.
Mimi nikapata ndege nikaja mwanangu.
Ndio.
Kwa hiyo kuna watu walikwambia kwamba wao wanasema wewe ukustahili.
Ndio. Sikustahili kupata tuzo. Lakini mimi naweza kusema kwamba ile ya wao ni kazi yao. Na wanalipwa kwa ajili ya kwa vitu kama hivyo.
Ndio.
Lakini pia mimi niseme kwa sababu watu nilichokifanya wamekiona, na hususan niliocheza nao wapinzani wamekiona, na baadhi yao wakaja wakanipa respect. Haki ya Mungu nakwambia.
Haiwezekani bwana. Walikuja vimbani?
Walikuja vyumbani na pale pale uwanjani, kama unaweza kuiona marudio ya mechi kabisa. Mechi inaisha, wa kwanza Dr.
Walikuja kwa
Aucho alikuja kunikumbatia.
Daktari Aucho.
Daktari Aucho. Sasa unachukua tuzo mbele ya Aucho.
Kachi moja huyo. Kaja.
Afu unasema si stahili ya Aucho, Maxi Nzengeli, Max Pacome, Aziz Ki, Mwamba,
Unachukua tuzo mbele ya nani? Tete! Mbele ya Aucho, mbele ya Max Nzengeli, Pacome Aziz. Wote hao milioni 50 mishahara.
Na wenyewe wameonyesha respect na wamekuja wenyewe tu wameniambia kwamba nastahili.
Wote milioni 50. Wale wageni, wale si wageni Kapama. Wageni wako tofauti.
Umeona? Wenyewe sasa niliocheza nao wamekuja wameonyesha respect kwangu, ikanipa faraja na nikafurahi hilo swala.
Tatizo sisi. Ndio.
Na nikaona kwamba kweli nimestahili tu.
Chalamanda sevu kafanya nyingi, lakini mbili zimempita.
Kwa hiyo
Chama na Kapama anakumbukana, wote walikuwa Simba kwa story mbili tatu. Aucho yuko na Alwasa pale, Waganda wote wawili bila shaka wanasema vipi za nyumbani.
maneno waloongea mimi hata hayanumizi, kwa sababu wenyewe niliokupo nao wame respect,
Ambao wao wanataka wao ndio wachukue tuzo, wamekuja kwako wamekwambia baba
ambao wao wanaotaka wao uchukue tuzo umestahili, na wa kwanza kuja kunifuata kunikumbatia baina na tulikuwepo tuna bato ndani na watu wameliona.
daktari. Daktari.
Kwa hiyo unafika kipindi lazima respect iwepo na vya kwetu tuviheshimu.
Of course.
Kama wenyewe tu wana respect.
Yeah, na mimi najua wageni wana respect sana Tanzania.
Wana respect sana Tanzania.
Sana.
Kwa nini na sisi tusiwekeane heshima wenyewe kwa wenyewe?
Tumerogwa.
Kubwa kwamba mimi naheshimu kutokana na ile kazi yao. Mimi naona tu masuala ya matuzo ya kama hizi amestahili hajastahili zipo hata nchi zenzetu, mambo masuala yapo sehemu zote, hata kwenye mziki tunaona kila kukicha.
Hata
Mwisho wa siku kuna tuzo hapa za muziki zinakuja, lakini utaona huyu hakustahili, huyu amestahili. Kwa hiyo kubwa mimi nachoweza kusema kwamba masuala yapo kila sehemu, lakini respect muhimu.
na yaendelee kuwepo kwa ajili wewe uendelee kukomaa zaidi.
Yaendelee kuwepo, niendelee kukomaa zaidi.
Kwa sababu mwisho wa siku huu mzigo unaenda Mbagala pale nyuma ya Daraivu pale.
Mwisho wa siku wataikuta. Yaani wewe hata ukija pale Kiungubamia, ukija pale kwangu pale unaikuta imekaa.
Mzigo huu.
Kwa hii ni kumbukumbu tosha.
Na huu ni mzigo bora kwa sababu hii ni kumbukumbu moja, kumbukumbu kubwa sana. Mechi ya Yanga na Kagera.
Kwanza mimi nashukuru sana NBC kwa hizi hapa.
Yaani hii Aucho alikuwepo, Max alikuwepo, Diarra alikuwepo, Pacome alikuwepo, Aziz Ki alikuwepo.
Hivi vitu. Max Nzengeli alikuwepo, Pacome, Aziz Ki alikuwepo, Mwamba Lusaka alikuwepo na jezi kanipa. Umeona? Yaani kwamba hatukubahatisha. Hatukubahatisha.
Mimi nawaombea radhi wa Tanzania.
Alafu sasa hii mjue pia walikuwa kama wajui hii tuzo ya pili Kagera Sugar hii.
Unachukua kwa
Inakuja Kagera Sugar. Mechi mbili, tuzo mbili tumechukua Kagera Sugar.
mechi ile alichukua nani?
Kipa la mpira Chalamanda. Wanamtaka yeye, sijui wanasema nini.
Hawajamuita.
Hawajamuita lakini watamuita.
Hayupo, jina lake halipo.
Waache. Si ndio nakwambia yule kaja na kimbinyiko Chalamanda. Chalamanda kaja na kimbinyiko, kwa hiyo hawezi kumuita.
Kwa hiyo Chalamanda kaja na kimbinyiko.
Unaitwa wewe usiocheza ndio utaitwa. Lakini anayecheza Chalamanda wewe.
Ila mimi nachopenda watu wa mpira wauni, afu wagamjali.
Asi hatujali.
Maisha yanaenda tu.
Sisi ndo tunakupa yani ukomavu, tunapata ukomavu. Kuna vitu tunavipata na kuna vitu tunajifunza.
Sawa. Mechi imekwisha, umekuwa man of the match, lakini umejifunza nini kwa wale maprofessional wageni ndani ya pitch wakati mnacheza?
Kwanza mimi na
Wana kitu gani wale tofauti?
licha ya hapo mimi si unajua nimecheza timu kubwa pia.
Ndio.
Kuna watu kama wale.
Simba
Kwanza nilipata experience toka kule na nimepata kujifunza kupitia wale pia. Na hata nimeniongezea vitu vingi pia.
Sababu unacheza ujue na mataifa tofauti tofauti.
Of course. Na uwezo tofauti.
Alafu na watu ambao wanajua mpira, ukizungumzia kama kina Mwamba Chama, walikuwepo pale, umeona kina Saido.
Yaani kwa mfano mimi Kapama nataka kumjua kwa sababu mimi ni mtu wa kawaida, pamoja mimi niko tofauti na mashabiki wa Tanzania wa mpira, lakini najiweka uhusika wa mshabiki sasa wa Kitanzania.
Ndio. Ndio.
Chama ana utofauti gani? Yaani kwa mfano mimi nataka nijifunze kwa Chama. Yaani ni kitu gani naweza kujifunza kwa Chama? Special.
Kwanza unajua kila mtu Mungu kampa ni kitu special ambacho yeye amemjalia. Na maana nilichopewa mimi wewe huwezi kuwa nacho. Sio, unanielewa? Hususan pia sehemu tofauti tofauti hata kwenye kazi zenu pia. Kwa sababu kuna watu ambao hawawezi kufanya kazi unayofanya wewe, japo wanaiona kama rahisi, lakini sio rahisi.
Yeah. Of course. Ngumu, ngumu hii kazi.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo hapo tu kwanza respect lazima umpe.
Najua. Ndio.
Kwa hiyo kwa hawa wageni wanaokuja nchini lazima tuwape respect kiukweli. Kwanza wako tofauti.
Wako tofauti.
Kwanza kuujeji wao tu lazima tuwape respect. Kwa sababu kwanza wametanua hata ile soka pia. Sijui unanielewa eh? Pia wanatupa si changamoto, kiwango kinakuwa.
Na nyinyi kiwango kinafanya nini?
Ina maana kwa sababu hiyo ya kwanza nakupa, mimi nikaangalia leo naenda kukutana na viungo au wachezaji wakubwa kwa nchi yetu na nchi yao pia.
Ndio.
Ni lazima nitulize akili. Kichwa changu kifanye kazi, mwili wangu ufanye kazi, lazima jiandae vizuri kwa sababu naenda kukutana na watu wakubwa.
Ndio.
Sijui unanielewa. Sio kwamba nchini pia nchi yetu haina watu wakubwa na wachezaji wazuri, inao.
Inao.
Lakini tumechanganyika. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kwenye timu kama hii unapopata mchanganyiko ya wachezaji wale, ndio kuna kitu kinaitwa timu sasa. Na wale wa Tanzania wenzetu pia tunajifunza pia, kwa sababu ukiangalia Yanga anayetoka anaingia wa moto.
Yani Yanga wakifanya sabu bora wasifanye sabu.
Sijui umenielewa?
Anayebaki abaki mule ndani.
Basi umeona kaingia katoka sui Dube, sui kaingia Mzize. Sasa Mzize kwa sasa hivi kwa Tanzania yetu
Mzize gari limewaka. Gari, sio Tanzania, Mzize anasumbua sasa hivi.
lazima umpe heshima yake, sio unaelewa
Gari limewaka. Of course. Yani mimi si ndio balozi wa wachezaji. Mzize baba, Mzize, gari lishawaka hilo.
Yaani sio gari limewaka, ni mtu ambaye anajua mpira na anajua kufunga kila
Hamna kulizima. Ndio. Ana height nzuri, ana umri mdogo, afu anapamba. Sio kufunga tu Mzize, na kukaba anakaba.
Ndio kabisa. Kwanza mimi
Yaani striker typical.
na kipindi hata kama anapofanya vibaya vile wanavyomsema, wacha wamseme, ndo anampa, anakomaa sasa.
Tanzania mwenzangu Mzize. Ndio.
Anakomaa. Si huyo sasa hivi wanamsifia, si huyo ana timu kibao sana.
Maana yule kazomewa yule wewe.
Hauwezi kuwa shujaa bila kuzalilika. Unaanza kuzalilika kwanza afu ndo unakuja kuna nini?
Au sio?
Au unataka kuna nini bila kuzalilika? Zalilika kwanza.
Nassor Kapama. Mwanangu njoo. Bwana alipigwa kipepsi.
Purukushani zile.
Unakumbuka kile kiwiko alichopigwa huyu bwana?
Mimi nikafika pale na Max. Na Max Nzengeli.
Na Zengeli.
Kulikuwa na purukushani, mimi sikuona.
Njoo kae hapa kati hapa ili mic zote zikuchukue. Bana, ilikuwaje? Yani ilikuwaje? Ilikuwaje mpaka tumeona umegagara chini, umenyanyuka, unakuleta utata pale nini? Yani issue ni nini?
Umeona kwenye mpira kama mechi kuaga kuna production zake pia. Umeona? Umeona kama muda ule nilikuwa nimemark labda vizuri. Sasa ukute mchezaji kama mkubwa yule hataki kubuguziwa, si unajua tena?
Hawapendi kero wale, wanapenda wawe free pa pa pa.
Cheze free enjoy. Sasa ukimark sana hivi ndo kama vile anatokea vile.
Alikupa kweli, alikupa.
Ali nanili.
Kipepsi. Refa hana hajaona.
Refa sijajua kwa utashi wake refa.
Hakuwapo mbali, refa hakuwapo mbali. Wewe tukio unalikumbuka?
Atukio na
Kwambia mapema wakati mpira unaanza. Emmanuel Charles anaonyesha kwamba Maxi Mpia Nzengeli alimpiga kiwiko. Kwa kuna Hali ya kuvutana vutana baina yao wawili.
Tukio na alikumbuka, lakini mimi nilivyogeuka ndo nilimuona yuko chini.
Yuko chini.
Basi refa alikuwa mbali maisi.
Mimi nilifika kwenye tukio baada ya kuna
Ah, wewe tena. Man of the match ulifika. Nakumbuka ulikuwepo.
Amina, nilifika.
Ulienda pale. Sasa wewe kama wewe tukio, swali zuri. Wewe tukio huyu mbona yuko chini. Wewe umeenda pale, afu ulivyoenda tu umeenda pale ulikuwa unaongea vitu gani? Yaani na wewe hujaona kitu.
Asema pia sijaona kitu, lakini mimi nilienda kwa sababu huyu alikasirika.
Sasa umeenda kufuata nini?
Umeona?
Kapteni. Ah.
Kwenye mchezo ule nilivaa usiku.
Ulivaa eh? Okay, eh.
Kwa hiyo mimi
Kwa hiyo kwa sababu wewe unaenda kumtuliza huyu au unaenda kwa Max?
nilienda zote. Maxi uzuri kwamba alisema kwamba wamegongana, alikubali kosa ni kwamba bwana tumegongana katika purukushani.
Chani.
Lugha gani anaongea?
Ila nika
Anaongea lugha gani?
Kiswahili anaongea, Kiswahili kidogo anaongea Max.
Kiswahili kidogo.
Ah, yule afu yule mlokole yule.
Lakini ni mlokole mtu poa. Kwa hiyo mimi nilimpenda ile fair yake play ya kuonyesha kwamba kile kitu kwamba akufanya au kwamba kile kitu kwamba akijamtouch.
Yaani mtu mmoja pisi sana.
Kile kitu anasema akilimtouch, lakini ilikuwa kwenye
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 purukushani.
purukushani ya.
purukushani.
Kwa mimi nikamwambia basi kampe fair to play. Basi kweli akatulia, hakuwa na shida yoyote,
Hakuwa na shida.
Huo ndio tofauti wa wageni.
akatulia. Na hao wengine kusema nilie. Doddy anataka kuchimba. Doddy ujue.
Mwanangu na wewe unakaba sana.
Mechi kama zile lazima kidogo. Mechi ilikuwa ngumu kwa lazima uwe strong.
Yani ni kwa so anakaba sana.
Nakaba sana.
Yani hiyo ndo kazi yake.
Sasa na Mungu tena umeiacha, na Mungu tena na wewe na Mungu umeiacha.
Si maisha mapya tena haya.
Eh?
Maisha mapya tena haya.
Alafu na Mungu sasa mbona watu wengi wameondoka?
Na Mungu. Ndio hivyo, misimu inabadilika.
Eh.
Msimu inabadilika, msimu huu hivyo hivyo.
Ah.
Maisha yanabadilika.
Unajua kwa tamasi yao timu inaweza ikashuka.
Hawezi.
Ha?
Watapambana. Ligi bado ndio kwanza mechi mbili.
Bana mimi bwana nimefurahi sana kuongea na ndugu yangu Kapama.
Ndio.
Na umenifurahisha sana kwa sababu ulikaba sana mpaka unapigwa kiwiko ujue na mtu kama Max ujue sio jambo dogo ujue.
Kazi imefanyika.
Kwanza unatakiwa ufurahi unapigwa pepsi na Max.
Kazi imefanyika. Kuna muda
Unapigwa pepsi na Max. Unatakiwa ufurahi babu.
lazima
Sababu mpaka Max ana panic ujue sio jambo dogo.
Kuna muda lazima furahi.
Yule mtu hatari.
Anajua mpira.
Yuko vizuri.
Anajua mpira.
Alafu sio la wala pumzi sana.
Hamna, anajua mpira.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Ha?
Yuko vizuri, yuko vizuri.
Performance yake iko juu sana sasa hivi.
Mimi kama mimi naweza kusema mtu alowasumbua nyinyi Kagera Max. Yaani mimi namba mchezaji bora Yanga nampa Max.
Kabisa.
Au unasemaje?
Kabisa.
Max. Kwa mechi hiyo Max.
Kabisa. Kabisa, kwa sababu yeye ndo aliamka vizuri na yeye ndo anaiamua ile mechi.
Ulipo tupo.
Ah, huyu jamaa anajua mpira. Unajua mpira. Sisi hapa si wanafiki, unajua kuna mtu mwingine anaweza akasema ah, huyu hajui mpira sio na nini.
Lazima ukubali.
Kuna vitu anavyofanya mtu lazima umpe respect yake.
Una appreciate yani.
Lazima Max anajua mpira na ataisaidia. Na anaisaidia, sio kwamba ataisaidia. Sasa unaona kila siku vitu ambavyo vifanya.
Alafu yule mambo mengi hana yule.
Ana vitu vingi. Ana vitu vingi. Alikuwa aimbwi sana, lakini saizi si
Yaani yule kwenye timu kama hayupo sio unaona kwa mtu fulani hayupo.
inaonekana. Shida inaonekana.
Hapa mimi nimefurahi sana.
Mimi pia nimefurahi. Karibuni sana Kagera yetu huku. Tupo huku, tuzo umeikuta hiyo.
Tuzo
Tuzo inaenda Mbagala, waambie tuzo ipo huku, tunatamba nayo tuzo.
Nyuma da live.
tuzo iko wapi? Inaenda na live kwa nyuma pale.
Nenda da live kwa nyuma tuzo. Utaikuta pale mwanangu hii tuzo.
Na ndugu yetu yule ustazi yupo yule?
Hatujabahatisha. Yupo, ustazi yupo, dogo yupo, yupo ustazi.
Ustazi yupo? Dua zako ustazi bwana zimefanya kazi bwana.
Kabisa. Na dua ya dua za Tanzania, waandishi wote nawapenda.
Endelea kumwombea bro aendelee.
Dua zenu zimefanya kazi, tumechukua tuzo. Kwa hiyo tuzidi kuombeana, tuzidi kuchukua hizi nyingine nyingine, kwa sababu hii ya pili Kagera Sugar inakuja.
Ndio.
Kwa hiyo tuombe tu uzima na afya, kila kitu kinawezekana katika mpira. Kikubwa tupeane respect.
Haina noma. Yaani wabongo kama tupendane. Ila balozi wenu kuanzia leo.
Lazima.
Mimi ndio balozi. Maki wa Tanzania hapa. Yaani I say tunapenda wageni mpaka kupitiliza.
Sana.
Wewe angalia kwenye Simba Day, angalia siku ya mwananchi. Akiitwa Mtanzania. Hata mashabiki wenyewe
Kimya.
Afu umeona sasa, umeona Doddy.
aitwe mgeni.
Hiyo Doddy hiyo shida yako.
Noma kishenzi. Ah, noma mwanangu.
Sasa unataka unilazimishe nikupende sasa.
Kwani uongo? Ah, wewe usiseme. Acha niongee mimi. Kwani uongo? Kwenye tuzo kwenye wewe bwana hujaona?
Sasa huyu analazimisha ni ngoja, huyu analazimisha nimpende wakati simpendi.
Si kwenye YouTube sio uingie. Na sio uingie kwenye YouTube. Ingia kwenye YouTube na sio andika siku ya mwananchi au andika Simba Day. Alafu uone anavyoitwa Mtanzania na anavyoitwa mgeni.
Sasa mimi sinajua, mimi najua. Mimi nishaitwa.
Alafu mwenyewe utaona
Mbona mimi nimeitwa wakasimama Watanzania wote na wazungu ndo walikaa wakati natambulishwa.
Nassor Kapama.
Nassor Kapama.
Simba mkosi.
Wazungu ndo walikaa Tanzania kina hawa.
Simba mmerogwa. Simba mmerogwa. Simba mmerogwa.
Hamna.
Ah, wamerogwa. Sio wazima.
Hamna.
Sio wazima bwana, mimi sipendi mambo hayo bwana Nassoro bwana.
Haja. Hamna haja kiungo.
Ah, mimi sipendi bwana. Simba Nassoro wewe pale.
Hamna.
Basi ameisha. Eh bwana, nilikuwa na mwanangu Nassor Kapama. Hivi nani?
Emmanuel
Emmanuel Charles.
Emmanuel Charles.
Charles.
Ah, nilikuwa na kiungo mbishi Emmanuel Charles hapa mpaka akapigwa kipepsi na yaani bwana ana furaha. Kapigwa kipepsi na Max Nzengeli. Kachemka. Max Nzengeli kachemka kapani. Sikiliza, tunayo hii hapa. Nenda Mbagala, nitakuendelea kusema kwamba hajastahili.
Mbagala. Afu ambia pili.
Alafu hii ya pili. Hii ya pili, hii sio ya kwanza. Ya pili. Sawa? Eh.
Tu.
Chalamanda kipa la mpira.
Kwa mpira.
Bana chao bwana, bana poa.